بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا، وانصرنا على من بغى علينا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول الإمام العالم العلامة أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن سرور أو ابن علي ابن سرور رحمه الله تعالى الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في عمدته باب السواك. الإمام أبو محمد عبد الغني بن عبد الواحد بن علي بن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى من كتاب العمدة عن عمدة الأحكام، katika kitabu Tahara ametuwekea babu siwak. Huu ni mlango wa kupiga mswaki. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala, amesema laula an ashqa ala ummati, lau sikuona uzito juu ya ummati wangu, laula an ashqa ala ummati, lau sio kuona uzito juu ya ummati wangu, la amartuhum bisiwaki, ningewaamrisha wao kupiga mswaki, inda kulli salah, mbele au wakati wa kila sala, inda kulli salah, wakati wa kila sala. Hadithi hii wanawachuoni wanaelezea kwamba inafahamisha kuwa kupiga mswaki sio fardhi, yani sio wajibu, kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, laula an ashqa ala ummati la amartuhum. Lakini pia katika hadithi hii wanachukua faida kwamba suala la asiwak, kupiga mswaki, ni jambo lenye fadhila kubwa, mpaka kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani angeliamrisha jambo hili likawa ni wajibu. Kilichopelekea asiamrishe ni kuingia uzito, umma ungepata jambo zito la kuwashughulisha. Kwa hiyo ni sunna muakkada, na kwa kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara nyingi alikuwa akipatiliza suala la istiyak, yani asiwak, kupiga mswaki, kwa sababu kupiga mswaki ni kama alivyosema sallallahu alaihi wasallama, ni matharatun lilfami wa mardatun lirabbi tabaraka wa taala, ni kutaharisha kinywa, kwa sababu ni aibu kwa mtu Muislamu mu'min, mtu mwenye akili timamu, alafu akawa ananuka mdomo, kinywa chake kinatoa harufu mbaya, ni aibu, si katika mambo ya murua, bali ni katika khawarimul murua, ni katika mambo yenye kuvunja murua wa mtu na heshima yake. Kadhalika kuna idha'u linnas, kuwaudhi watu, utakuwa waudhi watu ukikaa nao katika majlis, ukizungumza watoa harufu mbaya.
Hivyo hivyo utawaudhi watu katika sala, na malaika yataadhauna, wanaudhika vile vile kwa kutokana na harufu yako mbaya. Ndio maana ikawa imekatazwa atakayekula thaumu au basal basi asikurubie msikitini, asije kuswali jamaa, atawaudhi watu. Atakayekula kitunguu thaumu au kitunguu maji basi asije msikitini kuswali jamaa, kwa sababu atawaudhi watu na malaika pia wataudhika. Lakini pia vile vile kuna ndani yake kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni jambo kubwa, si jambo dogo mtu akaona kwamba mswaki tu mswaki tu. Ni katika sunan al-mursalin, suna za mitume, bali ni katika mambo ya fitra. Tayib, an Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu qala, imepokewa kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha qama min al-layl, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposimama usiku, yashusu fahu bisiwak, anakisafisha kinywa chake kwa mswaki. Yashusu fahu bisiwak, anakisafisha kinywa chake kwa mswaki. Wengine hawataki kupiga mswaki, kuchokoa na vidole, akachokoa chokoa meno yake bado haijatosheleza, kwa sababu katika siwak sehemu muhimu zaidi pia ya kuiangalia ni ulimi. Ulimi unatoa harufu mbaya kuliko meno, watu wengi hawajui. Sasa utakiwa usafishwe ulimi vizuri. Kisasa wanasema kuna bakteria wanaobaki katika ulimi na ambao wanasababisha hiyo harufu mbaya, na hakikatan kuna harufu mbaya katika ulimi. Kwa hiyo hakuna faida yoyote kuchokoa chokoa meno na huku ulimi wako hujausafisha. Hivyo hivyo fizi na meno yake pia hutoa harufu, zikichanganyikana na harufu ya ulimi na harufu inayotoka kwenye tumbo, khalas ni balaa kubwa, afadhali shimo la choo. Wewe mwenyewe usijisikie ukaona kwa kawaida tu wacheka kwa furahi, lakini walio pembeni wako wawaudhi na pengine wakuheshimu, kwambia bwana unuka mdomo, waona haya, wabaki waudhika tu. Sasa usiwe namna hiyo. Kwa ndio maana zile sehemu ambazo ni katika madhina za kutoa harufu watakiwa upige mswaki, na katika zile sehemu ambazo ni katika madhina ya kukusanyika watu pia watakiwa upige mswaki. Wakati wa kuamka pige mswaki, kabla ya kulala takiwa upige mswaki, ukimaliza kula chakula halikadhalika. Kadhalika wakati ukiwa umekaa kimya sana muda mrefu au umekaa na njaa muda mrefu, harufu inazalikana kwenye kinywa ukiwa umekaa na njaa muda mrefu au kunyamaza kimya muda mrefu bila kusema, pia harufu inapatikana. Lakini zaidi ni mtu anapolala kutoka usingizini, akitoka usingizini, kwa sababu ya ule ute unaotoka katika maida, katika fuko la chakula na kusambaa kwenye ulimi na kwenye fizi na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisimama usiku, kitu cha kwanza anachokifanya ni kusafisha kinywa chake, sio kufutafuta matongo, wasimama watoka anza kupiga miayo na zako. La, yashusu fahu bisiwak. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, shasahu yashusuhu wa masahu yamussuhu idha ghasala. Inasema shasa kwa maana amesafisha, yashusuhu anausafisha. Hivyo hivyo masahu yamussuhu idha ghasalahu, atakapokuwa ameuosha. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha amesema, dakhala Abdurrahman ibn Abi Bakr radhiyallahu anhuma ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, aliingia Abdurrahman ibn Abi Bakr, aliingia Abdurrahman ibn Abi Bakr kwa Mtume. Abdurrahman ibn Abi Bakr radhiyallahu anhu, huyu ni ndugu yake Aisha radhiyallahu anha na ni mtoto wa sahaba Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhuma. Sasa aliingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ana musnidatuhu ila sadri, na hali ya kuwa mimi ni mwenye kumwegemeza yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kifua changu.
Nimemlaza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kifua. Huu ni wakati ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mgonjwa katika maradhi yake ya mauti. Wa ana, na hali ya kuwa mimi, musnidatuhu ila sadri, ni mwenye kumwegemeza yeye kwenye kifua changu. Wa maa Abdurrahmani siwakun ratbun, na hali ya kuwa pamoja na Abdurrahman mswaki uliokuwa uliotota, uliona maji maji au mbichi. Yastannu bihi, akiupiga mswaki huo. Faabaddahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basarahu, faabaddahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basarahu, akaukodolea Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwa jicho lake. Mtume akaukodolea ule mswaki, kawa utazama huyo mswaki alionao Abdurrahman bin Abi Bakr, kukodoa macho nafahamu eh. Fa akhadtu siwaka, nikauchukua ule mswaki wa Abdurrahman. Faqadhamtuhu wa tayyabtuhu, nikautafuna tafuna. Faqadhamtuhu, nikautafuna tafuna, wa tayyabtuhu, nikaufanya vizuri, nikautengeneza vizuri, tafuna tafuna, nikautengeneza vizuri. Thumma dafa'tuhu ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha nikampa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fastanna bihi, akapiga mswaki kwa mswaki huo, au akaupiga mswaki huo. Fama raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam istanna istinanan qattu ahsana minhu, sijawahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akipiga mswaki, kupiga mswaki kuliko kwa kuzuri zaidi kuliko huko. Fama ada an faragha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakuacha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumaliza, an faragha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kumaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, rafa'a yadahu au isbi'ahu, akanyanyua mkono wake au kidole chake. Thumma qala, kisha akasema, fi rafiqil a'la, nijalie katika kundi tukufu. Fi rafiqil a'la thalathan, nijalie katika kundi tukufu mara tatu. Amesema hivyo. Thumma qada, kisha akafariki. Thumma qada, kisha akafariki. Kamwomba Allah, Allah fi rafiqil a'la, yani kidole chake hivi akisema fi rafiqil a'la, jalie katika kundi lililokuwa tukufu. Wa kanat taqul, na alikuwa Aisha anasema, mata baina haqinati wa dhaqinati. Alikuwa Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu iliyo kati ya kitovu changu na kidevu changu. Yani amefariki katika sehemu hii baina hapa na hapa, yani katika kitovu cha shingo yake. Haqina ni hii sehemu inaitwa kitovu cha shingo. Kwa hiyo amefariki baina, kwa hiyo amefariki Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amemtegemea Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Wa fi lafdhin faraaituhu yanzuru ilayhi, na katika tamko jingine nikamuona yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anautazama. Wa araftu annahu yuhibbu siwaka, na nikajua kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anapenda mswaki au kupiga mswaki. Ni sawa siwaki kwa maana ile ala ya kupiga mswaki, mswaki wenyewe, au siwaki ni kitendo pia vile vile. Faqultu akhudhuhu lak, nikamwambia, nikamuuliza nikuchukulie. Faqultu, nikamwambia, nikamuuliza, akhudhuhu lak, nikuchukulie. Faashara birasihi an na'am, akaishiria kwa kichwa chake kwamba ndiyo. Pale akauchukua mswaki ule. Fa akhadtu siwaka faqadhamtuhu wa tayyabtuhu, nikauchukua ule mswaki nikautafuna tafuna nikaufanya vizuri. Tunasoma hizi hadithi kama vitangulia kusema, kwa sababu pia watu wanakihifadhi kitabu hiki. Kwa hiyo kuhifadhiwa, kihifadhiwe watu wakiwa wajua maana yake. Kwa mtakiwa mthibiti sana hizi maana na fiqhi iliyomo. Lafdhu al-Bukhari wal Muslim wa nahwa, lafdhi hili la Imam Bukhari na ana Muslim mfano wake. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu amesema, ataitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa huwa yastaku bisiwakin ratbin, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hali ya kuwa yeye Anaupiga mswaki uliombichi, ratbin, uliombichi. Wa tarafu siwaki ala lisanihi, na ncha ya mswaki iko katika ulimi wake. Wa huwa yaqul u u wasiwaku fihi, na hali ya kuwa mswaki uko ndani yake. Kaannahu yatahawwa, kana kwamba yeye anatapika. Kaannahu yatahawwa, kana kwamba yeye anatapika, anapiga kwenye ulimi, anafanya u u, kana kwamba anatapika. Kwa hiyo kaannahu yatahawwa, anatafsiri hiyo u u, kana kwamba anatapika hivi. Na ndivyo mswaki unavyopigwa, unafahamu? Kwa sababu kuna watu wengine mpaka mtu amefika mtu mzima hajui kupiga mswaki, apige mswaki kila siku hajui. Lakini babu almashi ala alkhuffaini, huu ni mlango wa kupangusa maji juu ya hofu mbili. Huu ni mlango wa kuyapangusa maji juu ya hofu mbili. An al-Mughira ibn Shu'bah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu amesema, kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi safarin, nilikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam safarini. Kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi safarin, nilikuwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari, safari moja. Fa ahwaitu lianzi'a khuffaihi, nikaporomoka, yani nikainama ili nimvue khufu zake. Walikuwa wakimkirimu mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumheshimu, kufanya jambo anafanya wao. Walikuwa anataka kumvua zile hofu za mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuchukua udhu, wakaona sasa ngoja nivue hofu za mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sema fa ahwaitu, nikaporomoka, nikainama, yani lianzi'a khuffaihi, ili nimvue hofu zake. Faqala da'huma, akasema mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Al-Mughira bin Shu'ba, ziache, da'huma, ziache. Fa inni adkhaltuhuma, hakika mimi nimezivaa hizo hofu mbili, tahirataini, hali ya kuwa ni tahara, nimezivaa hali ya kuwa ni tahara. Famasaha alaihima, akapangusa maji juu yao, juu ya hizo hofu. Famasaha alaihima, akapangusa maji juu yake, juu ya hizo hofu mbili akazipangusa maji. Kwa hiyo onyesha kwamba ni katika ni jaiz kwa musafir kama atakavyoeleza muda uliowekwa na sheria wa kufanya hivyo, mtu akiwa amevaa khuf au mfano wake, na yuko safarini au yuko mjini. Wa an Hudhaifa ibn al-Yaman, hapa kutaja muda katika mlango huu kwa sababu sharti zake hazijatimia, lakini zimewekwa kwa ajili ya msafiri thalathata ayami wa layalihin, michana mitatu na nyusiku tatu. Mtu akiwa yuko safarini atapangusa juu ya khufu, lakini akiwa amevaa, akiwa yuko tahara, wakati amepata hadath, akichukua udhu atatawadha kama kawaida. Akifika katika zile khufu alizozivaa au ni socks alizozivaa miguuni, badala ya kuvua na kuosha, atachukua maji atapangusa juu yake, ardhan, kwa mfuo, atapangusa pale juu. وعن حذيفة بن اليمان رضي الله عنهما قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر. Imepokewa kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu anhuma amesema, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari moja. Fabala, akakidhi haja ndogo, fatawadda, akatawadha. Fabala, akakidhi haja ndogo, fatawadda, akatawadha. Wamasaha ala khuffaihi, na akapangusa maji juu ya khufu zake. Mukhtasarun, kutajwa hii hadithi huu ni mukhtasar, yani hadithi kwa kirefu, lakini hapa ameitaja kwa ikhtisar. Katika Sahih Bukhari imekuja atan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam subata qaumin, badala ya haya kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Haya, babu fil madhi au fil madhi wa ghairihi. Huu ni mlango kuhusu madhi na yasiyokuwa hayo madhii. Na madhii ni maji meupe mepesi yenye kuteleza, lazijun ma'un raqiqun abyadun lazijun yakhruju inda almudaaba, kama wanavyosema watu wa fiqh, ni maji meupe mepesi yanayomtoka mtu wakati wa kuchezeana na mwanamke, yanaitwa madhi. Sasa hukumu yake ni nini? Anasema an Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, amesema kuntu rajulan madhaa, nilikuwa mimi ni mtu mwingi wa kutokwa na madhi. Kwa maana kwamba ni mtu ambaye alikuwa akiwa na matamanio, kwa ni mwingi wa kutokwa na madhi. Fastahyaitu an as'ala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nikaona haya kumuuliza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, limakani ibnatihi minni, kwa nafasi ya binti yake kwangu. Limakani ibnatihi minni, kwa nafasi ya binti yake kwangu. Faamartu al-Miqdad ibn al-Aswad, nikamwamrisha Miqdadi ibn al-Aswad. Fasalahu, akamuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Miqdadi, hebu nenda kamuulize mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na madhi. Mimi nashindwa kwenda kumuuliza kwa sababu yule ni mkwe na mimi nimemuoa binti yake, kwa hiyo namuona haya, kaulize wewe. Fasalahu, akamuuliza. Faqala, akasema yaghsilu dhakarahu, ayoshe dhakari yake. Yaghsilu wa fi'l mudhari, lakini muradi wake ni amri. Yaghsilu dhakarahu ay liyaghsilhu, ayoshe dhakari yake. Wayatawadda, na atawadhe, ayoshe dhakari yake na atawadhe. Baadhi ya riwayati zimekuja nje ya sahihain, nadhani wakasema kwamba wa in kana Ali, hata kama akiwa ni Ali bin Abi Talib, kuonyesha kwamba hadithi hii inatufundisha kwamba madhii ni naqidul wudhu, kutokwa na madhii ni kwenye kuchangua udhu, udhu unachanguka, na madhii ni najis. Ndio maana akasema yaghsilu dhakarahu wa yatawadda, na aoshe dhakari yake na atawadhe, kwa sababu udhu umechanguka. Walilbukhari, na ana Imamu al-Bukhari, ighsil dhakaraka watawadda, osha dhakari yako na utawadhe. Walimuslim tawadda wandhah farjak. Na katika riwaya ya Muslim imekuja au lafzi la Muslim, tawadha na uikungutie maji dhakari yako. Wandah farjak, na ikungutie maji farji yako, ni dhakari yako. Umeelewa? An Abbad bin Tamim عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني قال رضي الله عنه قال، يبكيوا kutoka kwa Abbad bin Tamim kutoka kwa Abdullah bin Zaid bin Asim al-Mazini radhiyallahu anhu amesema, shukia ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam ar-rajulu yukhayyalu ilayhi annahu yajidu ash-shay'a fi as-salah. Qala shukia ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alishtakiwa alilalamikiwa mtu alilalamikiwa mtume sallallahu alayhi wasallam, arrajulu mtu. Kuna mmoja alikwenda kulalamikiwa, kupelekwa malalamiko mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu mtu mmoja, yukhayyalu ilayhi, hudhaniwa kwake au hudhaniwa kwake, naam, annahu yajidu shay'a fi salah, kwamba yeye anapata kitu katika swala kama vile anatokwa na upepo hivi. Faqala la yansarif, faqala la yansarif, akasema asiondoke katika swala hata yasmaa sauta, mpaka asikie sauti, au yajida riha, au asikie harufu. Riha ni harufu, asikie sauti au apate harufu, asikie harufu, basi ni kweli, lakini vivyo sitoke, kwa sababu hutiwa dhana, sheitani humchezea kwamba kama vile ametokwa na upepo hivi. Sasa ikimtokea hali kama hiyo, asitoke katika swala. Na haya mara nyingi watokea watu wenye acid na vitu kama hivyo, matumbo yao yanakuwa wana gesi, matumbo ya gesi afwan.
Kwa hiyo aona kwamba kana kwamba amepatwa na kitu, ametokwa na upepo hivi. Ikiwa kweli sasa umesikia sauti au umepata harufu, basi toka katika swala. Ikiwa ni dhana usitoke. An Ummi Qais binti Mihsan al-Asadiyya, imepokewa kutoka kwa Ummu Qais binti Mihsan ambaye ni mtu wa kabila Bani Asad, annaha atat bibnin laha saghirin radiyallahu anha, kwamba yeye alikwenda alipeleka mtoto wake mdogo, lam yakuli at'ama, hakula chakula, hajakula chakula, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alimpeleka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Huyu mama alikwenda na kijana wake, mtoto wa kiume, alikwenda naye kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, akampeleka pale, na hali ya kuwa bado mdogo, hajaanza kula chakula, yani kwa maana kwamba bado anakunywa maziwa, ananyonya maziwa ya mama yake, hajaanza kula vyakula vingine asiyokuwa maziwa. Faajlasahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi, akamkalisha mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika mapaja yake, akawa amempakata yule mtoto. Fabala ala thawbihi, akakojoa juu ya nguo yake, akamkojolea mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadaa bima'in, akaagizia maji. Fanadhahahu ala thawbihi, akayakunguta juu ya nguo yake, akanyunyiza, akawa anakunguta kunguta juu ya nguo. Walam yaghsilhu, na wala hakuiosha, kwa sababu wanawachuoni wanazigawa hizi najisi. Kuna najisi inaitwa najisun ambayo ni mughalladha, na kuna najisi ambayo ni mutawassita na mukhaffafa. Najisi nzito, najisi ya kati na kati, na najisi iliyo nyepesi. Najisi nzito ni kama najisi ya mbwa, na wengine wakaongeza na nguruwe, mbwa na nguruwe, hii ni nzito. Shafiia wao wameongeza na nguruwe pale kwa sababu pia wanaona kwamba nguruwe akiingiza mdomo wake katika chombo kitaoshwa mara saba, lakini nasi inaonekana ni mbwa peke yake. Kwa hiyo najisi iliyo nzito ni najisi ya mbwa, na ndio ambayo huoshwa mara saba au mara nane, na moja yao ni kwa mchanga. Na najisi ambayo ni mutawasita ni najisi zote zilizobakia zote, kila inaitwa najisi isiyokuwa ya mbwa, basi hiyo itakuwa ni najisi ile ya kati na kati ambayo huoshwa, itakiwa ioshwe mpaka iondoke dhati yake na harufu yake na ladha yake. Lakini kama mathalan dhati yake imeondoka, ile aini ya najisi imeondoka na harufu pia imeondoka, lakini bado pana alama ya rangi rangi pale, ile najisi kila ukiisugua haiondoki, imesamehewa. Au mathalan umeondosha ile dhati ya najisi yenyewe na ukaosha mpaka ile rangi pia ikatoweka, lakini kwa mbali kuna harufu yake na umejitahidi kuondosha imeshindikana, pia imesamehewa. Lakini vikibakia hivi viwili, rangi na harufu, vikawa vyote haviondoki, haijasamehewa mpaka itoke mojawapo. Kwa hiyo hii ni najisi ambayo ni mutawassit, lakini kuna najisi ambayo ni mukhaffafa. An-najsu al-mukhaffafu ni baulu as-sabiyi alladhi lam yakul at-ta'am, ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume ambaye hajakuwahi kula chakula. Lakini mtoto mdogo wa kike hata kama kazaliwa leo, mkojo wake ni kama mkojo wa mtu mzima, utaoshwa, awe amekula au hajakula. Lakini kama mtoto wa kike, basi mkojo wake ni najisi kama najisi za watu wengine. Mtoto kiume ni tofauti, kama ikiwa hajakula chakula, kwa maana kwamba bado hajajitegemea kula chakula kingine, inawezekana akalishwa kidogo, kama ni viazi akalishwa kidogo kitu fulani au uji, lakini sicho chakula anachokitegemea, bado anategemea maziwa ya mama yake. Basi katika kipindi hiki chote mkojo wake unakuwa ni najisi ambayo ni mukhaffaf. Vile vile almadhi, madhi kama tulivyoeleza najisi yake ni mukhaffaf, na ndio maana huoshwa tu na ikanyunyizwa maji juu yake mpaka kung'utwa. Wa an Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha ummu almu'minin, mama wa waumini, anasema utiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Bisabiyin, aliletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam mtoto mdogo wa kiume. Fabala ala thawbihi, akakojoa kwenye nguo yake, nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani akamkojolea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadaa bima'in, akaagizia maji, akasema leteni maji. Faatba'ahu iyahu, akayafuatishia mkojo huo kwa hayo maji. Faatba'ahu, akaufuatishia huo mkojo. Dhamiri ya kwanza ni faatba'a ala albawl, faatba'ahu ay faatba'a albaula iyahu alma, akaufuatishia huo mkojo kwa maji, kwa maana kwamba akautia maji. Walimuslim faatba'ahu baulahu walam yaghsiluhu, akaufuatishia yeye mkojo wake na wala hakuuosha. Kwa kinyume, kafuatishia maji kwa mkojo, kwa maana pana maji pale akatia mkojo, bali maji akayatia mkojo, na sivyo hivyo, yale mkojo kautia maji. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala jaa a'rabiyyun fabala fi ta'ifati almasjid, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema jaa a'rabiyyun, alikuja bedui mmoja. A'rabiyyun jamu ya mufradi a'rabiyyun, na jamu yake ni a'rabu, watu wa majangwani au mashambani ndio huitwa a'rabi, al-a'rabu. Awe ni Mwarabu awe mzungu au Muhindi awe Mwafrika, lakini kama anaishi huko mashambani ni a'rabiyun, yeye ni bedui, kwa sababu kinyume chake ni mtu wa hadhar, mtu wa mjini ambaye atamaddan, anaishi na watu, anachanganyikana na watu, yuko mtaani na watu. Hawa wanaozungumzwa hapa ni watu wanaishi kwenye mashamba huko au majangwa, pengine waishi wao na ng'ombe wao tu na kuku wao, nyumba moja hapa, nyingine yuko huko kilomita 4 au 5, kwa peke yake, hachanganyikani na watu. Watu wa aina hii wana tabia tofauti na watu waliko wanaochanganyikana na watu, wakasubiriana nao, wakaishi nao, wakawa wanachanganyikana na watu kwa hali kama hizo. Kuna tabia fulani za kuvumiliana na kukaa na kujua huu ni utu na hii si sawa, hii aibu. Wale hawana mambo hayo, wakiishi huko peke yao, basi yale wanayofanya kwake atakayofanya kwa watu wote pale, anaweza kufanya vituko vya ajabu. Kwa hiyo watu wa aina hiyo. Sababu bedui mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabala fi taifati almasjid, akakojoa katika kipembe cha msikiti. Fazajarahu an-nas, wakamkemea watu, wewe vipi bwana, kwa nini alipoanza kukojoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanahahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akawakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani watu wamekaa kama hapa, sikasikia haja, kwenda kwenye kipembe kule, akaanza kukojoa msikitini. Msikitini watu wamekaa huko, watu wameona yule bwana akidhi haja pale. Falamma qada baula, alipomaliza haja yake, alipomaliza mkojo wake, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhanubin min ma'in. Dhanub kwa fatha ya dhali, sio dhunubi. Dhunubi ni madhambi, wingi wa dhambi, lakini dhanub ni ndoo, deli, dalu, ndoo ya maji. Bidhanubin, amara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bidhanubin min ma'in, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ndoo ya maji. Fa uhrika alayhi, ikamwagwa juu yake, yani imwagwe juu yake, basi ikamwagwa. Amrisha mwageni maji hapa, basi pakamwagwa maji. Na misikiti wakati huo ni tope, ni udongo tu, utaswali kwenye udongo basi. Kwa pakamwagwa maji pale, خلاص pakatoharishwa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu amesema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema, alfitratu khamsun, fitra yani maumbile, ile sunna za mitume na maumbile ni katika mambo matano. Alkhitanu, kutahiriwa, walistihdadu, na kuondoa nywele za kinena, nywele za sehemu za siri. Walistihdadu, na kuondoa nywele za kinena. Wa qassu sharibi, na kupunguza miomo, masharubu yani. Wa qassu sharibi, si kunyoa, qassu ngine haujui wanyoa kabisa, kwa atisho ile inaitwa tamthili, tumathil, haifai. Unatakiwa upunguze masharubu, sio unyoe.
Wa qassu sharibi, na kupunguza masharubu. Na wengine hupunguzi kama na mashindano, haika masharubu yake yanakuwa makubwa. Wa taqlimu al-adfari, na kuangua kucha, yani kukata kucha. Wa natfu al-ibit, na kuzinyofoa nywele za kwapani. Kwa wale wenye kuweza atanyofoa, kujizoesha inawezekana wazinyofoa zile nywele za makwapa mpaka zinaishi. Iliyokuwa ashali ni hiyo kuliko kunyoa, lakini kama huwezi kunyofoa basi nyoa, kwa sababu ni katika vitu ambavyo vinasababisha pia harufu kwa mtu ambaye haondoshi nywele za kwenye makwapa yake, kusababisha harufu mbaya, akanuka vibaya vibaya. Hiyo si katika sunna al-mursalin, si katika fitra, katika maumbile ya kisawasawa. Maumbile yalikuwa sawasawa na mwanadamu ni kufanya vitu hivi, khitan, watu kutahiriwa ni katika maumbile. Kadhalika alistihdad, kuondoa nywele za kwenye kinena, wa qasu sharib, na kupunguza masharubu, wa taqlimu al-adfar, na kukata kucha, sio kacha makucha makubwa, hata kama uzisafisha, lakini unatakiwa uziondoe kucha hizo. Wa natfu al-ibti, na kunyofoa nywele za makwapa. Inatosha hadithi hizi, eh?